Hello my people, mnaendeleaje? Ya, mimi niko poa. Nashukuru Mungu kwa sababu after all nimeweza kupigiwa simu hata nikiwa kwenye maombi, nikaambiwa nikuje tuongee na wazee. Wameweza kunikalisha chini, nikawaelezea kila kitu, but nimeona wepesi wepesi sana. Wamenielewa, wamenisikia. Ninashukuru Mungu kwa sababu amenifungulia njia. Ndio nimejua kwamba kweli kwa bila Mungu hakuna kitu yenye haiwezekani. So ninashukuru Mungu kwa sababu ameweza kunisaidia, ameweza kuniwezesha, wazee wakanisikia. Eh? Kwa hivyo tumeongea sana, nimewaelezea wamekuwa hadi nimewaambia story ya mamangu, nimewaambia kila kitu venye kulifanyika. Nikawaambia kama wanaona ni ngumu kunielewa hata waingie Truek TV waniangalie huko. But walikuwa na ungumu, ila Mungu amefanya wepesi sana. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa sababu anaendelea kufanya mema, anaendelea kufanya mambo mazuri, hata sikutegemea kitu kama hicho. Ya, saa hii ukiona niko na furaha, so niko hapa home, ninawaza kwenda kurudi sasa kwa sababu at least mambo yako sawa, but tumepangana kuhusu mam, watanipigia simu wanielezee vile kutakuwa, kama wataweza kuja kumtembelea mamangu ama kumtoa kule. Na alafu wamesema wakimtoa watampeleka nyumbani aishi huko, hata kuja hata wataishi Nairobi tena, na wamkalishe chini waweze kumbadilisha. Kwa hivyo ninashukuru sana kwa chochote Mungu ameweza kunifanyia jambo jema.
Nini itatuma?
Yaani kwa hapo nimefika tu ni kwa ajili ya neema ya Mungu. Tunashukuru sana Mungu kwa sababu ni mwaminifu. Ijapo wao wamesema mambo ya kamera wataki kabisa, but ni lazima niwaambie ili mjue Mungu anafanya, Mungu anatendanga. Ukitegemea kitu haifanyiki kupitia Mungu utaweza shangaa sana. Kwa hivyo nimetetewa sana na Mungu na mambo iko sawa. Mbarikiwe sana. Leo sitaongea sana, ni ujumbe tu mfupi kidogo, na neema ya Mungu nimeiona na nimeona wepesi. Mbarikiwe sana, nawapenda. Kwaherini.